Unaswali hapo hapo mzinifu, unaswali mwizi, unaswali mbadhirifu, na kuna maneno nilisema, unaswali halafu unatesa Waislamu wenzako.
Unajua katika Uislamu au tuseme katika dini yoyote tu kuna haramu na kuna halali. Lakini kuna kitu kama sadaka, kujitolea, afu kuna zaka. Kuna vitu haviruhusiwi, inaonaga haviruhusiwi kama kamari labda. Tumejua mambo ya labda pombe haziruhusiwi. Je, mtu anavyokuwa anavitafuta vile, tunaona kuna watu kama labda wasanii anavitafuta vile vitu katika njia hizo, labda kwenye kamari, kwenye mziki ambao labda uruhusiwi, baadaye anakuja anajenga msikiti kwamba unatumia katika kusaidia, inakuwa inageuka kuwa halali au ikibaki kama haramu ni haramu hata kama ukitendea wema.
Hapa kidogo nataka nitoe maelezo ya kina. Katika Uislamu kuna halali na haramu kama ulivyosema, lakini tunapozungumzia mali, siku ya Kiyama mali ina maswali mawili. Ina vipi uliipata na vipi uliitumia. Uliipataje na uliitumiaje? Mungu angeweza tu kuuliza swali moja tu la uliipataje, halafu ya kutumia asijibu. Mungu angeweza kutumia swali moja tu la uliitumiaje, la kupata usiulizwe. Lakini atauliza uliipataje na utumiaje, uliitumiaje, kwa sababu kwenye mali madhara yako kwenye utafutaji na utumiaji. Madhara yako kwenye utafutaji na utumiaji. Ukiitafuta mali kwa njia haramu ni haramu, halina mjadala. Kwa hiyo mali yoyote ya kamari ni haramu, mali yoyote ya pombe ni haramu, mali yoyote ya zinaa ni haramu, mali yoyote ya namna yoyote ile inayotafuta kwa njia ya haramu, hiyo ni haramu utafutaji huo. Kuitumia nako, ukiongeza kuitumia kwa haramu baada ya kuipata kwa haramu, unaongeza mzigo wa dhambi. Ni bora uitumie kwa halali usipate thawabu kwa sababu mali ni ya haramu, kuliko kuitumia kwa haramu ukaongeza dhambi. Sijui nimeeleweka vizuri? Siruhusu matumizi ya haramu, lakini najaribu kupunguza kasi ya wingi, sababu siku ya Kiyama kuna mizani. Mtu akishakuwa Muislamu siku ya Kiyama atiwi motoni. Ukitamka shahada siku ya Kiyama utiwi tu motoni, lazima utasimama kwenye uwanja wa hukumu, na uwanja wa hukumu utapima mizani ya kheri na shari. Sasa mizani ya shari ikiwa mingi kuliko ya kheri, unakwenda motoni. Mizani ya kheri ikiwa mingi kuliko ya shari, unakwenda peponi. Sasa wakati wa kutafuta, ukitafuta kwa haramu itajaza mizani ya nini? Ya shari. Manake hiyo inakusukuma wapi? Motoni. Ukatumia tena kwa haramu, unaongeza uzito kwenye mizani ya nini? Ya shari. Ni bora kile ulichopata kwa haramu ukitumie kwa njia ya kheri, hata kama Mungu hatokulipa, lakini utaufanya mzani wa shari ustaki badala ya kufanya nini? Kupanda. Kwa sababu dhambi ya kutumia mali ya haramu inaweza kuwa kubwa kuliko umaskini. Kwa sababu wewe kama unamiliki bilioni 2 leo kaamua kuzini kijiji kizima, madhambi yake ni makubwa. Umepata kweli pesa za haramu, labda mziki ama kamari, lakini ukaamua kujenga baa. Kwa hiyo badala ya kuwa ulipata pesa za kamari, unapata mzani wako wa haramu kwenye kamari, alafu umeongeza baa, upate dhambi ya kila aliyekunywa baa katika baa yako mpaka unakufa. Hizo dhambi zako zikoje? Kwa hiyo bora kile ulichokipata kwenye kamari, kama ulikuwa hujui, basi nenda kakitumie kwa njia heri, saidia maskini, saidia hivi. Unazuia kasi ya ongezeko la dhambi na mizani ya nini? Ya shari angalau. Lakini utafutaji wa mali kwa njia haramu ni makosa.
Lakini sasa inakuwaje pale ambapo wewe unakuwa unajua kabisa labda huyu mtu yupo hivi anafanya hivi, hizi pesa zake kazipata hivi, leo kaja katujengea msikiti na watu wanaopokea wanafanyia vitu vya halali, yaani kwa nini vinakuja kupokelewa?
Unajua katika Uislamu mwenye hukumu ya malipo ni Mwenyezi Mungu. Hii midomo ya mashehe inayowatia watu motoni ni ubabaishaji tu.
Mtu anapofanya jambo la dhambi alafu akaona kakosea akaamua kurudi afanye la kheri, malipo na maamuzi ya malipo ya huyo mtu yako mikononi mwa nani? Sasa kama mtu kaamua kujenga msikiti hamwezi kuukataa. Tabaki na msikiti wenu. Na nyinyi mtaswali, nyinyi mtapata thawabu mnaoswali, sababu sio pombe ile, ile ni nyumba ya ibada. Ila yeye aliyefanya anaweza asilipwe kama Mungu anaona hana sababu ya kumlipa, kwa sababu kapata kwa njia nini? Ya haramu. Lakini wewe huna makosa, kwa sababu wewe unafanyia ibada eneo ambalo limetolewa kwa ajili ya Mungu. Hicho kitu kishawekwa ndani ya nyumba ya Mungu, hilo kwako sio dhambi wewe kabisa. Ila angejenga baa ukaenda kunywa, ushakorofishana na Mungu. Kapata kwenye kamari kajenga baa, unapata dhambi, lakini wewe utalipwa. Na ndiyo maana hata katika thawabu, mimi unaweza kuwa unanipa wewe 50,000. Yaani mimi nishukuru nisishukuru, wewe Mungu atakulipa tu. Sio nimeeleza sasa? Yaani asante yangu kwenye sadaka yako haina kazi. Niseme asante, niseme lione, niseme mjinga umenipa, madhali wewe umetia nia ya kulipwa, Mungu atakulipa tu. Sasa wale ambao wamefanya maasi wakapata mali kwa njia mbaya, mwisho wa siku wakaamua kurejea kwa Mola wao, wakafanya vitu vya khairati, vile vitu haviwezi kukataliwa, vile vitu vitaendelea kutumika, kwa sababu yule mtu hana nia. Sisi hatujasema alete, yeye ndio anabaki na Mola wake. Watajuana wao kama Mungu amlipe au asimlipe. Maamuzi yanayo nani? Mwenyezi Mungu. Kwa sababu inawezekana mara tu baada ya kugundua kosa lake akafanya hilo jambo la kheri, akatubu kwa Mwenyezi Mungu akarudi. Allah anasamehe. Allah anasamehe. Allah hana nongwa. Mwenyezi Mungu hana nongwa. Na ndio maana kipo kisa mtu alizini miaka kadhaa, lakini Mwenyezi Mungu alimsamehe na akamtia peponi, au atamtia peponi. Kwa nini? Kwa sababu tunaangalia mwisho wa maisha ya yule mtu aliyekosea. Aliamilianaje na Mwenyezi Mungu mwisho wake? Na katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwisho wa toba ni nafsi inapofika kwenye hurukumu. Mwisho wa toba ni mtu roho inapofika kwenye mitulinge ya kifua. Hapo ndo mwisho wa toba. Hapo tena mtu hana toba, kwa sababu kauli shakata, hapo tena anaondoka na mzigo. Lakini dakika 10 kabla hajafa mtu, dakika 2 kabla mtu hajafa, sekunde 20 kabla mtu hajafa, akitubu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anampa milango ya toba na anaweza kumsamehe madhambi yake. Umati Muhammad umepewa nafasi kubwa sana ya msamaha, kwa sababu katika umati Muhammad hata dhambi na thawabu kwenye kuandikwa ziko tofauti. Umati Muhammad, sisi tuliopo leo, watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika zama hizi tulizo nazo, ukifanya dhambi sasa hivi itaandikwa baada ya masaa 24. Yaani unapewa nafasi, huenda ukafanyaje? Ukatubu. Lakini tena ngoja nianze nyuma. Ukitia nia ya thawabu, yani ukitia nia ya kutenda jema, zama hizi za Muhammad, sema kesho Mungu akipenda nitaamka, nikiamka salama nitakwenda Amana kuwaona wagonjwa, unaandikiwa thawabu moja. Ile nia tu, thawabu ngapi? Moja. Ukienda 10 kila hatua unayotembea. Tumeelewana sawa sawa? Kwa hiyo ukitia nia ya thawabu unalipwa, ukitia nia ya kheri unalipwa thawabu moja. Ukiifanya unalipwa kuanzia 10. Lakini ukitia nia ya dhambi, sawa, nimemkumbuka demu wangu, kesho lazima nikutane naye, hakuna kinachoandikwa. Umeona sasa? Si umetia nia kesho demu wako mkutane? Mungu hakuandikii dhambi. Alafu anakuacha mpaka ile kesho mnakutana naye kabisa. Gesi mnakwenda, zinaa mnafanya saa 5 asubuhi, kukuruka mpaka saa 10 jioni. Mungu hakuandikii dhambi, anakusubiri mpaka saa 5 asubuhi kesho. Ikifika saa 5 asubuhi kesho, anaandika sasa, umefanyaje? Umezini. Si imeeleweka sawa sawa? Kwa hiyo dhambi zinachelewa kuandikwa, thawabu zinawaishwa kuandika. Huo ndo umati Muhammad. Sasa kama mtu alifanya makosa, alitafuta mali kwa njia haramu, akaamua kuitumia kwa njia halali, usimtie kwanza motoni, huwezi kujua, pengine alitubia. Kwa sababu toba ni baina ya mja na Mola wake.
Mtu hata sekunde 10 zinamtosha kutubu. Wewe unaangalia dhahiria, huangalii ile ya ndani ya mwili wa mtu. Ndani ya moyo wa mtu anajua Allah na yeye mwenyewe tu. Ndio maana tumekatazana kutiana motoni. Ila mashehe wa leo, yani jambo kidogo tukawatia wenzake motoni, utafikiri kashirikiana na Mungu kuumba huo moto. Ni uchache tu wa elimu.
Moja ya speech yako maarufu sana ni ile ambayo unasema hakuna pepo ya kuswali swali. Uwezo kaenda Janatu Firdausi eti kwa sababu kwa kuswali swali. Ile speech huwa inatupaga mawazo watu ambao tunapitia, unajua unajifunza vitu vingi, vitu tofauti tofauti. Kwamba labda katika Uislamu inatakiwa niwe na mali nyingi sana, labda nikitoa nyingi ndio naweza nikaenda pepo ya juu kuliko nikiwa labda maskini, na umaskini au utajiri ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ile labda unaweza ukaliwekaje sasa?
Labda kwanza nifundishe watu leo yale maneno niliyasema wapi na ilikuwaje. Nataka leo kidogo nikumbushe historia. Yale maneno niliyasema msikiti wa Mbuyuni Zanzibar mwaka 2001.
2014.
2001. Sio na 14. Maneno ya zamani sana yale. 2001. Msikiti wa Mbuyuni Zanzibar. Rais alikuwa Salmini Amour.
Kweli muda mrefu.
Sio nimeeleweka sasa?
Ndio.
Kwa nini niliyasema? Serikali ya Amuri, Salmini Amour, ilitoa amri wakati ule Kafu wanataka kuandamana, marufuku siku ya Ijumaa watu kutoka nyumbani kwenda misikitini. Na litakalo kukuta njiani utaliona. Na ndio maka watu walipigwa sana, Wapemba wakakimbia mpaka wakaenda Shimoni. Wakaenda kuishi Shimoni kule wapi? Kenya, Mombasa. Wapemba wengi na Wazanzibari wengi wakakimbia Uingereza baada ya tukio hilo. Ajali ya kisiasa baina ya CCM na Kafu. Kipindi kulikuwa na uhasama mkubwa wa CCM na Kafu mpaka baadhi yao wakawa wanapigana misumari kwenye nyayo. Unajua kuna watu hawajui kwamba sisi tunaijua nchi vizuri.
Kweli vitu vingi sana hatujui wengine.
Nimeeleweka vizuri?
Hapo nakuelewa.
Sasa mimi nilikuwa naionya serikali ya Salmini Amour. Usimtese Muislamu mwenzako kwa mambo ya kidunia, kwa sababu dunia inapita. Na wala usijifahari, kwa sababu wako viongozi wakati ule wa polisi walisema kama ni Waislamu na si Waislamu na tunaswali. Nikamwambia huwezi kuingia peponi kwa kuswali swali. Tena swala yenyewe viraka vitupu. Unaswali huku unawaza. Yaani unaswali Ijumaa alafu unawaza watu wakafu wakitoka nitawapiga. Si umenielewa? Yaani leo nataka niipasue isiri watu wajue. Unaswali hapo hapo mzinifu. Unaswali mwizi. Unaswali mbadhirifu. Na kuna maneno nilisema, unaswali alafu unatesa Waislamu wenzako. Tena niliyasema kwa msisitizo hayo maneno. Nilikuwa namaanisha ajali ya kisiasa ilikuwa Zanzibar. Niliwaonya Wazanzibari ni Waislamu, vyama vinapita, Uislamu watabaki nao maisha yao yote. Na maneno yangu yale ndiyo yalikuja baadaye kutengeneza maridhiano ya kisiasa. Sio inaeleweka?
Hapo nakuelewa.
Maneno yangu yale ndiyo yalizaa maridhiano ya kisiasa, yakaondoa ugomvi baina ya Maalim Seif Sharif Hamad na upande wa chama tawala. Nachotaka nikwambie, mimi nachotaka kukifundisha jamii, narudia tena, hakuna pepo ya kuswali swali swala zenye viraka viraka. Swala bora na njema ni ile inayomfanya mtu inamwepusha na maasi na inamkaribisha na mema. Hiyo ndio swala njema. Kuswali tu, wapo wanaoswali watakwenda motoni. Mwenyezi Mungu anasema fawailu lilmusallina, ole wao wenye kuswali. Hiyo ni aya ya Qur'ani. Mbona anawaambia ole wao na wanaswali? Kwa nini wawe ole wao na wao wanaswali? Aliyeumba ndo anasema ole wao wenye kuswali. Wepi? Ni wale wanaoswali na wakaacha katika maagizo, miongoni mwa maagizo katika swala zao. Swala ina maagizo.
Mtu anayeswali ana instruction ya maisha. Mtu anayeswali sawa hawezi kutukana muumini mwenzake wala asiye muumini. Anayeswali hawezi kuwa mwizi. Anayeswali hawezi kuiba. Anayeswali hawezi kuwa mzinifu. Anayeswali hawezi kuwa mlevi. Anayeswali hawezi kufanya maovu. Anayeswali anaogopa dhambi na anapenda kheri. Anayeswali haonekani mahali pa haramu na anaonekana mahali pa halali. Sasa ukimwona mtu anaswali alafu vitu vyote makando kando anavyo, huyo anafanya mazoezi ya kuinama na kuinuka, huyo haswali. Huyo anausubiri tu moto. Ndio lengo langu. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nazungumzia Mungu hawezi kukupeleka peponi kwa kuswali swali swala yenyewe vilaka vitupu, nilikuwa namaanisha watu wanaoswali bila ya kufuata utaratibu wa hofu inayojengwa na swala yenyewe ya mema siku ya Kiyama. Yaani unaweza kwenda na mema yote lakini swala isipotimia huendi peponi. Maanake utakuwa umeenda na matunda bila kuwa na chombo cha kubebea. Swala ni kitu muhimu sana. Swala inabeba matunda ya mema yako. Sasa swala ndio inakwenda kulinda zaka, swala ndio inakwenda kulinda hija, swala ndio inakwenda kulinda sadaka, swala ndio inaenda kulinda ujirani mwema, swala ndio inakwenda kulinda maisha yako ya kila siku na kila kitu. Sasa ukiona wewe unaswali alafu wewe ndo kikwazo kwa majirani zako na wewe unajiita Muislamu, unakata tu vipande vya ardhi vya wenzako unaviongeza ongeza ili mradi wewe uongezee kwako, wewe usio Muislamu. Yaani utakuwa Muislamu jina, sio mu'min. Unabaki na Uislamu jina, sio mu'min. Mu'min ni yule ambaye anachunga na kujali haki za wengine. Mu'min ni yule ambaye ana huruma na viumbe vya wengine. Watu wengi duniani wamevaa kanzu ya Uislamu, wamekosa joho la imani. Sasa watu waliokosa joho la imani ndio kikwazo katika maisha ya leo. Na ndio watu wengi wanadhani Uislamu ni huo. Muislamu ni yule aliyevaa imani. Na Muislamu aliyevaa imani, maisha yake tu yanakutosha kuupenda Uislamu, wala huna haja ya kulingania wala kuambie Mungu mmoja. Maisha yake tu yanakufanya wewe utamani Uislamu, kwa sababu kila kitu kwake kinakuwa kizuri, kinavutia, kinathaminisha, kinamfanya mtu mwingine atamani kuwa nacho. Na ndio maisha waliishi maswahaba. Maswahaba wa Mtume sallam, maisha yao yaliwatosha watu wengine kuona tu mimi natamani kuwa Muislamu kwa sababu ya maisha. Na ndio maana Mtume sallam akasema mimi ni kama mwezi na maswahaba wangu ni kama nyota, yeyote mtakayemfuata mtaingia peponi. Kwa nini? Kwa sababu maisha yao ukiwafanya kuwa ni role model katika maisha yao, basi wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wa kheri na utaingia peponi.
Asante sana Dr. Sule, leo tumebahatika sana sisi, tunakushukuru sana. Labda kama na maneno machache kwa waumini wengine.
Sijui yanayohusu nini, maana nisiseme ambacho hukukikusudia. Yanayohusu imani, yanayohusu jamii,
yanayohusu jamii, maisha tu kwa ujumla, yani ujumla wake, maisha yake, utafutaji, hivi tulivyokuwa tunatafuta, tuna njia nyingi nyingi za utafutaji, kuna fujo hapo katikati, kuna watu wanakata tamaa, maneno tu yote kidogo, hata dakika moja.
Jambo kubwa nalolikumbusha kwa waumini wa Tanzania wenzangu na wanadamu wenzangu kote duniani, usimnenee wala kumtendea mwenzi wako mabaya kwa sababu yatakurudia.
Asante sana.